Mhashamu Baba Askofu Anthony, kwa haki kabisa umeiwasha hiyo mishumaa 25 kwa sababu ni kweli kabisa kila mwaka wa uaskofu wako umekuwa ni chimbuko la mwanga wa Kristu, sio tu kwa wanajimbo la Tanga, lakini popote ulipokuwa. Baba Askofu, hongera sana. Ndugu zangu, somo la kwanza tulilolisikia katika ibada ya takatifu pamoja na somo la pili, lakini kwa namna pekee ile sekwensia iliyotuweka chini ya msalaba pamoja na Mama Bikira Maria linatujaza tafakari nzito sana, nzito sana mioyoni mwetu. Kwa nini mwana wa Mungu asiye na hatia wala dhambi yoyote apate mateso makali namna hii? Kwa nini mama ya mwana wa Mungu, mwana asiyekuwa na dosari, aingie katika mateso mazito namna hii? Bwana wetu Yesu Kristu anatupatia sababu ya mateso hayo katika Injili takatifu tuliyoisikia sasa hivi. Lakini kabla ya pale, Mtume Paulo ametuambia kwamba huyu mwana wa Mungu amejiunga na jumuiya ya watu ambao ndio wanaelezwa katika Injili takatifu tuliyoisikia. Mwana wa Mungu hakuwa na hatia na ni mwana wa Mungu, lakini kwa sababu ya wokovu wetu akawa ameachilia hayo yote, akajichukulia hali sio tu ya mtumwa, lakini akajichukulia hali ya kufa, tena kufa kifo cha aibu msalabani, kile kifo ambapo tumekitafakari pamoja na Mama Bikira Maria tukiwa tumesimama chini ya msalaba wa Yesu. Na hii ina maana kueleza ukuu wa kosa au ubaya wa hali ya mwanadamu ambayo ulimlazimu mwana wa Mungu kwa kujiunga nao apashwe kupita katika mateso makali ya namna hii.
Injili takatifu inatueleza mambo kwa maneno ya kawaida kabisa, na usipotafakari ya kutosha unaweza ukapita tu na ukaona kwamba yanayoelezwa ni ya kawaida kabisa. Anasema yupo baba alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akadai apewe urithi, na baba bila ubishi anampa urithi. Kwake Bwana wetu Yesu Kristo aliyetoa mfano huo, tendo la huyu mwana mkaidi kabisa, ambaye anaanza kudai kwanza, yeye si mkubwa katika familia, kwa hiyo ni kutokana na ukorofi kabisa, na hawezi kueleza kwa misingi ya ukorofi wake. Anamwambia baba, nipe mali na niangukia mimi. Anaomba apewe urithi wake. Nini maana ya kudai urithi? Baba yuko hai, wewe mtoto tena huna haki ya kuwa na sauti hiyo ya kwanza. Unadai baba akupe urithi. Tendo la ukorofi kabisa. Lakini sio ukorofi tu, ni tendo ambalo linataka kumwambia baba, umekawia kufa, umekawia kufa. Kwa hiyo mimi siwezi nikangoja zaidi, nipatie mali niende zangu. Na kumtamkia baba neno kama hilo haina tofauti na kushika kisu na kumchinja baba. Ni tendo ambalo la uhaini mkubwa kabisa, mtoto kudai apewe urithi na baba yake yuko hai. Baba akigawa hiyo mali aliyokusanya kwa miaka yote hii na yuko hai bado, ataishije? Kwako wewe mwana mkorofi, hilo si swali ambalo unaliweka kichwani. Umeshamwambia umekawia kufa, nipe mali. Kama unabaki unakufa huko kwa njaa, shauri yako. Tena vizuri ukifa, kwa sababu umekawia, ni afadhali ufe uone ubaya wa kukawia kufa. Ndiye huyu mwana ambaye Bwana wetu Yesu Kristo anaeleza ukubwa wa kosa lililomfikisha yeye katika hali ya mateso makali na kufa, kwa sababu amejiunga na kundi la huyu mwana au kundi la watoto kama huyu. Amekuwa katika jumuiya yao na hawezi kutoka huko isipokuwa kwa njia ya mateso makali, mateso ambayo vinginevyo tunashindwa kuyaeleza. Mwinjili Luka anaendelea kutuambia Baada ya kumkana babaye au baada ya kumuua babaye, huyu mtoto anaondoka sasa, anaenda kurarua maisha yake. Anafanya makosa, maisha ya uasherati, sawa, kosa baya, kosa ambalo halitazamiwi kwa mtoto ambaye amezaliwa katika familia ya kueleweka. Lakini kutokana na upumbavu wake huo, amekula yote, akabanwa njaa, akaenda kushikamana na mwenyeji wa huko, naye kumwonyesha hali ambayo amefikia katika kudhalilika, anamwambia nenda kalishe nguruwe. Kumbukeni kwamba ni mwana wa Myahudi safi, anaambiwa nenda kalishe nguruwe. Nguruwe ambaye hata kumuona ni najisi. Wewe sasa uanze kumuosha nguruwe na kumlisha. Unangoja udhalilike kiasi gani zaidi? Na bado hiyo haitoshi. Kwa ajili ya kukosa chakula, huyu mtoto anatamani kulishwa chakula wanachokula nguruwe. Na hayo yanaweza kuwa ni ikaonyesha ni kwamba ni njaa ya kawaida, mtu aliye na njaa anaweza kula chochote. Lakini kwake Bwana wetu Yesu Kristo aliyetoa mfano huu, anatueleza zaidi ya hilo. Mtu anajengwa na chakula anachokula. Ukila chakula wanachokula nguruwe, manake we mwenyewe unafanyika kuwa nguruwe. Unatamani uwe nguruwe. Ndio hali ile ambayo mwana huyu amefika kutokana na ukaidi wake, kutokana na hali yake ya kumwona baba amekawia kufa. Sasa yeye hayuko tena katika hali ya kibinadamu, yuko katika rika moja na nguruwe. Sasa kutoka katika hali hiyo ili kurudi na kufika hali ya kupokelewa na baba, ndiyo hiyo haikuwezekana kwetu sisi wanadamu tuliokuwa tumejidhalilisha tukafikia hadhi ya nguruwe, kwamba yule aliyekuja kutukomboa ikambidi apite katika mateso kama hayo. Ndio maana ya waraka kwa Wafilipi na ndio maana ya waraka kwa Ibrania. Mwana wa Mungu, kwa sababu alitafuta wokovu wetu, amekuwa sawa na sisi, amekuwa tu sio tu mtumwa, lakini amekuwa katika hali mbaya kiasi cha kustahili kufa kifo cha msalaba. Bwana wetu Yesu Kristo anamalizia mfano wake kwa kumsindikiza huyu mtoto na kurudi kwa baba yake.
Na tungalitazamia baba angalau akasirike, wewe ulifanya hivi mjinga au kitu gani? Hasemi chochote, anampokea na wanafanya shangwe. Huyu baba, baba yake Bwana wetu Yesu Kristo, anadhihirishwa na watu mbalimbali, hasa wachungaji wa kanisa. Tunavyoshangaa kuona huyu baba anampokea huyu mwana, katika historia ya kanisa wamekuweko baba ambao wamedhihirisha huo upendo wa Mungu kati ya watu. Baba Askofu Anthony, ulipowekwa wakfu ukawa askofu wa jimbo la Tanga, ulifanyizwa kuwa baba. Baba sio tu kwa waamini wa Tanga, lakini kwa wote, kwa watu wote. Sasa watu hao ndio wale wanaofanana na yule mwana mdogo yule. Katika kazi yako, kwa hakika yake umekumbana na hali ya kuambiwa, baba, umekawia kufa, nipe urithi. Sina haja ya kuanza kueleza historia ya kitu gani kile ninachokijua, lakini najua kwa sababu na mimi ni askofu, najua yale uliyoyapitia. Tumejumuika kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja nawe kwa kipindi cha miaka 25 ya uaskofu wako katika jimbo Katoliki la Tanga. Kama ulivyoonyesha kwa ishara ya kuwasha mishumaa hiyo 25, ambayo ni ishara ya kila mwaka mshumaa moja, manake hatua kwa hatua tunamshukuru Mwenyezi aliyekufanikisha ukaweza kudhihirisha huo upendo wa kibaba hata katika mazingira yaliyokuwa magumu. Tunakupongeza kwa dhati na tunamshukuru Mwenyezi aliyekuwezesha kufanya shughuli hiyo kwa kipindi cha miaka hiyo 25. Kama inavyoeleweka, hatutegemei kwamba umefika mwisho wa safari. Hiki ni kituo kikubwa katika safari yako, lakini sio mwisho wa safari. Pamoja na kumshukuru Mwenyezi aliyokuwezesha ukatenda kazi hii katika kipindi hiki cha miaka 25, tunamwomba Mwenyezi pamoja nawe aendelee kukuimarisha Na aendelee kukupa nguvu kwa kipindi chote kingine ambacho anataka uendelee kulichunga kundi lake katika jimbo la Tanga au mahali pengine popote ambapo Mwenyezi atapenda ufanye. Hatua yako ya mwisho ni ile utakaposimama mbele ya Mwenyezi na kumwambia, nilijaribu nilivyoweza na asante kwa nguvu ulizonijalia, nipo hapa mbele yako. Kwa hiyo aendelee kukupatia hiyo nguvu, aendelee kukuimarisha, aendelee kukufanya usihesabu kwamba yupo mwana aliyesema umekawia kufa. Wewe uendelee, uhai wako hautoki kwa maneno ya huyo mwana. Uhai wako unatokana na paji lake Mwenyezi. Yeye aendelee kukupa uhai ulio wa kibaba kweli, kama ulivyokuwa nao katika kipindi hiki cha miaka 25. Uendelee na hata udhihirishe zaidi na zaidi huo moyo wa baba wa kuwa tayari kumpokea hata yule mwana aliyeweza kusema utakufa lini. Mungu ndiye anayetoa uhai. Huyo anayekwambia utakufa lini, nipe urithi, anaweza akafa, wewe ukabaki unaishi. Endelea kuliombea jimbo la Tanga, endelea kutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake Mungu katika jimbo hili, na Mwenyezi Mungu akujalie fanaka. Tumsifu Yesu Kristo.